Kuna namna kila mmoja anakuwa ana feel ama anahisi kile kitu kilichopo ndani ya moyo wake, na wengine hushindwa kuzungumza ama hushindwa kuweka wazi ni jambo gani ambalo linawa face kwa wakati husika, lakini wengine wanakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za watu na kuzungumza ni jambo gani linalowasibu. Imekuwa ngumu kwa asilimia kubwa ya wanawake kuweka wazi jambo ambalo wanalipitia, hususan inapokuja katika hisia za kimapenzi, lakini si hivyo kwa malkia huyu, mwanadada huyu, mlimbwende huyu, mkongwe, mama ambaye anaheshimika katika tasnia na medani ya fashion almaarufu kama mitindo kwa lugha yetu ya Kiswahili, ambaye anaitwa Miriam Odemba. Of course kajizolea umaarufu mkubwa na anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii kipindi hiki ambacho amekuwa amekufa, tuseme kaoza kabisa katika penzi la Ibra. Sasa kuna watu wengi ambao wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti, japo asilimia kubwa wakielewa anachokipitia, wengine wakimtukana, wengine wakimbedha, huku na wengine wakiweka wazi kwamba huenda bidada amedata, wengine wakiwa wanahisi akaunti yake imekuwa hacked, sio yeye. Lakini usiku wa kuamkia leo katika kipindi cha Friday Night Live ambacho kinarushwa na television ya East Africa Radio, walimpigia simu na akathibitisha kabisa kwamba ni yeye na kweli yeye ndiye anayempenda Ibra. Na hii imekuja kipindi ambacho kiuhalisia Ibra alikuwa katika kipindi hicho akitambulisha wimbo wake ambao unaendelea kufanya vizuri saizi Warara. Mtangazaji wa kipindi hicho akajaribu kumuuliza juu ya mahusiano yake na Miriam Odemba ambayo yeye kwa namna moja ama nyingine alijaribu kupinga, lakini baada ya kupigiwa Miriam Odemba aliweka wazi kabisa na alisema kuna uwezekano tukawa surprised na kitu ambacho Ibra atakuja nacho hivi karibuni. So aliweka wazi kwamba anapenda na amependa hasa. Sasa wale ambao wanamtukana, wale wanaombeza na kumkejeli, kawaandikia ujumbe mzito sana leo ambao nadhani inaweza ikawa elimu na funzo kwa watu tulio wengi sana. Nini kakiandika Miriam Odemba? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujuza lile ambalo limejili kwa wale waliokuwa wakimtukana, wakimtusi na kumbeza mwanadada huyu kisa kumpenda Ibra, ambaye yeye anakuwa ndiye mtu ambaye saizi atakuwa akiendelea kumtag katika posti zake tofauti tofauti, lakini pia akiendelea kuweka wazi kwamba ni kwa namna gani amekuwa amempenda. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini na kubonyeza alama ya kengele, tuende sambamba. Nitakusomea ujumbe wake kama alivyouandika na message ama ujumbe ambao alitaka uwafikie wale watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha kumdis, kutomkubali na kutomuelewa kabisa. Amesema, as we age we become more comfortable in our own skin. The constant obsession with physical appearance lessens. Anasema kadri tunavyozidi kukua, kadri umri unavyozidi kuongezeka, tunazidi kujiamini na kwa zile rangi zetu halisi. Tunakuwa na kujiamini kwa muonekano wetu halisi wa nje kadri muda unavyozidi kwenda. And a woman who is happy with herself is more attractive than one who is internally battling to hang on to her self-esteem. Kwamba mwanamke yeyote ambaye ana furaha yeye mwenyewe anakuwa na furaha, anakuwa na mvuto zaidi kuliko mwanamke ambaye yeye kiundani anakuwa anapambana na watu wengine ama anapambana na yeye mwenyewe. Maana kuna wale wanawake ambao hawakubaliani na umri, kwamba umri umezidi kwenda lakini bado anataka kuonekana forever young. Huna furaha ya kufurahia aged na stuff kama hizo, wanakuwa hawana furaha, wanakuwa hawana mvuto mkubwa zaidi kama wanavyokuwa wale wanaojiamini kama alivyosema. Sema it is true, while our culture has not made aging easy or seemingly desirable, you will see when you get there that is offers so many better things you will appreciate instead. Anasema ni kweli, japo asilimia kubwa ya tamaduni zetu huwa hazitoi thamani kubwa sana katika uzee na inaonekana kwamba si kitu cha kupendeza ama si kitu cha kuvutia, lakini utaona unavyofikia umri huo utakuja kugundua kwamba uzee unakuletea vitu vingi ama kukua kutakuletea vitu vingi bora na vizuri zaidi kadri utavyozidi kuvifikia kuliko hata ambavyo ungevichukia huenda utavi appreciate badala ya kuvichukia. Anasema I am the foundation of what we call Miriam Odemba. Anamaanisha kwamba yeye ni mwanzo na mwanzilishi wa kile kitu kinachoitwa Miriam Odemba. Hii kwa lugha nyingine ni kwamba yeye ndiye Miriam Odemba halisi wa enzi hizo na sasa. Na akasema now it is not the time to be silent. Find your purpose, pursue it relentless. Alafu akasema passionately and loudly, be persistent and win. Anasema sasa si muda wa kukaa kimya, tafuta kusudi lako, lipitie, lisimamie na lipende, lakini pia zungumza kwa sauti kubwa na kuwa mvumilivu na mwenye mwendelezo, hakikisha unashinda. Akamaliza kusema Instagram nimegundua kuna makundi mengi sana. Kuna kundi ambalo linasubiri ufanye kitu likusupport. Kuna kundi linalosubiri uposti kitu likukosoe na kukutukana no matter what. Lakini pia kuna kundi lingine ni kama halielewi chochote, lipo tu linawaangalia wengine hao wa makundi mengine. Anyway, hii ni social network, fanya unachojua, ila hesabu yako ipo siku ya kihama. Yes, na akasema hapa wewe jiachie tu. So akaruhusu kwa wale wanaomtukana wamtukane. Akasema muziki wangu, ushindi wangu, mke wa Ibra, mke wako hapa siofu chochote, sema na kupenda kweli. Je ne regrette rien, mume wangu. Akatia na kakifaransa kidogo hapo, na najua wengi anaishi huko Paris, Ufaransa. So baadhi ya comments ambazo zimepita sana, anasema mwingine anasema nakupenda Odemba we dada, bebi yake Ibra. Mwingine akasema nakupenda pia love, lakini pia akajaza, kuna comments nyingi. Mwingine anasema hakuna aliyekamilika, unaweza kuwa under 17, sura ina makunyanzi kibao, au ukawa na bonge la bwawa, tunachotaka ni akili kubwa tu. Mwingine akasema true ya 2022, akili ndio kila kitu. So kumekuwa na comments nyingi sana, lakini pia Miriam Odemba bana, kupita hata katika Insta story yake bado amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kufurahia maisha yake, akipenda kile anachokifanya, lakini pia akiamini katika moja ya vitu ambavyo kiuhalisia yeye anaamini ni moja kati ya Afrika. So Odemba handbag by Jameson Nini ametengeneza hiyo handbag ya Miriam Odemba. Na moja ya kitu ambacho amekiandika, ameshare pia wimbo wa Ibra, amesema sio kiki my boy, no I love him for real, akimaanisha kwamba yeye hafanyi kiki kwa Ibra, anampenda kiukweli. Miriam Odemba, mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine kiuhalisia ni mkongwe wa muda mrefu na ameinspire watu wengi, vijana wengi kuingia kwenye mitindo, na amekuwa ni malkia. Nimezungumza sana stori zake kuhusiana na Miriam Odemba, na nimezungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekugusa ama vimekujuza kuhusu Miriam Odemba. Mwisho hapa akamalizia na prayers, akasema please, akasema God please touch the heart of the people I love, make them happy and safe, and bless them with good health, especially the one who is reading this. Amen. Akasema Mungu tafadhali gusa mioyo ya watu ninaowapenda, wafanye wawe na furaha na salama, wabariki kwa kuwa na afya njema, hasa mtu huyu atakayekuwa anasoma ujumbe huu. So ni moja kwa moja ni message ambazo bado zinaendelea kutiririka kwa Ibra, na Miriam Odemba amekuja kuweka wazi juu ya makundi ambayo yamekuwa akimsema vibaya, na yeye haonyeshi kukatishwa tamaa wala kubezwa hata kidogo, na huku akiamini kabisa kwamba yeye kwa kufanya hivyo atapata kile anachokihitaji na atapata anachostahili. Twende mbele turudi nyuma, hakuna mshauri wa mapenzi, hakuna mtu ambaye atasema Miriam Odemba acha hiki fanya hiki, ni ngumu. Lakini kikubwa ni kwamba tayari message imekuwa sent, hajali wanaomtusi, hajali wanaofanya nini, yeye tayari amekubali kuwa kumpenda tuseme Ibra na kuthibitisha kabisa kwamba haijalishi itakuwa katika hali gani na hafanyi utani tena. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, kama kweli anachokifanya Ibra kama anavyosema, I mean Miriam Odemba kuhusiana na Ibra? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati pia unapokutana hapa hapa. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere.